KTN News, kaunti ya Mombasa.
Na tukisalia kwenye mkoa wa Pwani, ushirikiano wa washikadau katika upanzi wa miti wa mikoko eneo la Dabaso, kaunti ya Kilifi, unaendelea kuboresha mazingira sawa na maisha ya wakazi eneo hilo. Ushirikiano huo umekuwa ukiwaleta pamoja wakazi, wanajeshi na wanamazingira kwa lengo la kuhifadhi viumbe wa baharini kupitia upanzi wa miti ya mikoko. Mikoko 100,000 imepandwa katika hafla hiyo ambayo imewaleta pamoja wanajeshi zaidi ya 300 wakijumuika na wakazi kwa upanzi huo. Wakazi wakitakiwa kutunza miti hiyo hata vilivyo.
Kwa kweli hii mikoko inatusaidia pia samaki. Zamani samaki walikuwa wengi, lakini sasa hatuna samaki. Lakini kwa kweli sasa hata ukipita village yetu ya Dabaso 6 utaona sasa kabati nyingi za samaki wengi sana.
Zamani huu ulikuwa ni msitu mkubwa wa mikoko, lakini sasa unaona hakuna. Sasa maji ikija inapiga tu, inapiga mpaka kule kwa kijiji. Lakini sasa tumeanza hii kazi ya restoration ndiposa tuweze kuzuia maji kupiga kule kwa kijiji, na pia hapa wananchi wanasema ya kwamba samaki walikuwa wameisha sana. Lakini tangu tuanze hili zoezi la kupanda mikoko katika bahari hili, wameanza kuona mazao yake.
Strategy ya government ya kupanda 15 billion trees by the year 2032. Katika hiyo 15 billion trees iko ile portion ambayo ni ya KDF, and we are willing and eager to achieve that portion ambayo ni 3% of that total number of Kenyans ambao wanatakiwa kupanda. We are supposed to do more than 450 million as KDF. So we are on the way.
Na gharama ya juu ya maisha na majanga kama vile mafuriko ni masuala ambayo yametajwa kuchangia.